Habari ndugu zangu watazamaji wa Sheikh Katoto TV, karibuni katika kipindi chetu cha visa na mikasa. Kama kawaida, naye kuletea kipindi hiki ni mimi yule yule Rose Mabula au Rose wa Mikasa. Katika kipindi chetu cha leo kuna kisa ambacho kilimkuta dada mmoja ambaye alishindwa kuvumilia mpaka akaamua kuondoka. Huyu dada anasema yeye alipata mwanaume, hawakuoana, walikuwa tu wanaishi wenyewe, walipendana, wakaelewana, wakachukuzana, wakaenda kuishi. Kwa hiyo nyumba waliokuwa wanaishi ni nyumba ya familia. Kuna baadhi ya nyumba zetu tunaishi mama, baba, kaka, mdogo, yani ni hivyo, yani wote mnajikuta mko hapo hapo nyumbani, hakuna aliondoka kwenda kupanga, na pia kuna wapangaji. Kwa hiyo baadhi ya vyumba wanakaa watoto, baadhi ya vyumba wapangaji, na baadhi ya vyumba cha mama na baba. Huyu msichana anasema alivyoenda kuishi na ule mwanaume aliwakuta wenzake wawili ambao ni wanawake wa shemeji zake, na wote walikuwa na watoto. Kwa hiyo maisha ya pale alivyoyakuta, alikuta kwamba yani hawaheshimiani. Yani utakuta familia nzima wote wanakunywa, yani wote wanatumia vilevi. Kwa hiyo matokeo yake mtu akilewa hamjali huyu mkubwa au huyu mdogo, heshima inakuwepo hakuna. Kwa hiyo yale mazingira yeye alikaa kwanza, kwa sababu mgeni akawa anasoma mazingira yanaendaje. Yani yule mama mkwe alikuwa anafikia hatua mtoto wake akigombana na mke wake, badala asuluhishe yaishe, mama anakuwa na yeye anamchangia yule mwanamke, yani wanasaidiana kumtukana mume na mama mkwe wanamtukana mwanamke. Kwa hiyo yale mazingira yameenda, wakawa yani hamna heshima, yani mkwe akijisikia anamtukana mama mkwe wake, mama mkwe hivyo. Matokeo yake wale wengine walishindwa yale mazingira, wakaondoka, akawa amebaki yeye. Yeye kutokana alikuwa ni mgeni, hakuingia naye kichwa kichwa. Aliangalia ustaarabu unaendaje, akasoma mazingira. Alichogundua kwamba yule mama anapenda mtu mwenye vishilingi shilingi, kwamba ukiwa nacho mama na pesa hii tunafanyaje? Yule mama ndo yale mazingira alikuwa anapenda. Kwa hiyo kwa staili hiyo yeye walienda sawa. Lakini walienda, maisha yakaenda vizuri mpaka akashika ujauzito, akajifungua tu salama, maisha yakawa yanaendelea vizuri. Anasema sasa naye visa vikaanza baada ya mwanaume wake sasa kuanza kuchepuka na wanawake wengine. Ndipo hapo na yeye alipomwona yule mama pia kwake kamgeukia, sio tena mtu mzuri, sio tena mtu mwema yule aliokuwa anamsifia kwamba hapa mko nimepata, hapa hivi. Anasema siku moja alikuwa anasikia tetesi kwamba mumeo anatembea na mwanamke fulani nyumba ya jirani, ambaye huyo nyumba ya jirani yeye ana ushoga na binti mmoja. Sasa yule binti alikuwa ana rafiki yake, rafiki yake ndo alikuwa anatembea na mume wake huyu dada. Kwa hiyo walikuwa wakikutana, wanakutana kule chumba cha yule binti ambaye yeye ni rafiki yake. Watu wakawa wanamtonya, bwana rafiki yako ana rafiki yake ambaye rafiki yake anatembea na mumeo. Kwa hiyo akafanya upelelezi kweli, akagundua. Badala ya kuwa na subira, anasema uchungu ulimshika. Siku moja akaamua sasa, baada ya mtu kumtonya, nenda mwanaume wako tumemwona kaingia. Alipofika pale mume wake hakumkuta. Yule dada kwa hasira akaanzisha vurugu, akaanzisha ugomvi. Kuanzisha ugomvi, watu wakaja wakampizi achane na hayo mambo, arudi nyumbani kwake. Kweli alirudi nyumbani kwake. Akawa sasa anasema hivi, kweli rafiki yangu mimi wa kunifanyia hivyo ananisaliti, anamtafutia rafiki yake mwanaume ambaye anajua kabisa huyu mwanaume ni mume wangu mimi, kwa kweli kanikosea. Kwa hiyo yule mwenye chumba alivyosikia vile akamfuata rafiki yake. Badala ya kuongea naye kistaarabu, akaenda kwa lugha ya matusi, wakawa wanatupiana matusi, wakafikia hatua ya kupigana. Wakati huo wanapigana, alikuwepo mama mkwe, mume wake mwenyewe alikuwepo, na mawifi na mashemeji wote walikuwepo. Wanaangalia jinsi wanavyopigana mtu na rafiki yake. Walipigana kweli kweli mpaka wakafikia hatua ya kuumizana, ya kung'atana meno. Huyu binti yeye alitolewa jino na yule mwenzake naye alimng'ata maeneo ya jichoni. Anakwambia kilichokuwa kinaniuma mimi ninavyopigana, mume wangu yupo ananiangalia na mama mkwe wangu yupo, hamna hata anayekuja kunigombelezea kwamba waache waoneshane adabu. Wanagombaniana mwanaume karne ya kugombaniana mwanaume, lakini sio kwamba tunagombaniana mwanaume, ni uchungu niliokuwa naupata. Yale maisha yameenda, wenyewe wakazungumza, Mambo yakaisha, wakaendelea kuishi na mume wake. Anakwambia hapo sasa ndipo alipoanza kumuona yule mama pia sio mtu mzuri. Ni mama yule ambaye ukienda kumshtakia matatizo ya mwanae anatetea. Badala ya kukaa na kumsema mtoto wake, yeye anatetea. Anakwambia nilivumilia, ikafika hatua nikachoka, na mimi ikabidi nijitenge kama wale wenzangu waliopita. Nilikuta wanaishi au maisha ya kujitenga, wanapika wenyewe. Lakini yeye alivyokuja aliweka ushirikiano na mama mkwe. Lakini alivyoona mama mkwe vitendo anavyomfanyia sio sawa, ikabidi ajitenge awe anapika mwenyewe. Yameendelea yale maisha. Anasema pia mwanaume wake pia hakuchoka. Ni yule mwanaume ambaye anatembea na wanawake, anamgombanisha na yeye anaenda anapigana. Anakwambia siku nyingine tena ameenda kwenye shughuli. Kuna kule kwenye shughuli kuna mwanamke anatembea na mumewe. Kwa hiyo unajua tena masuala ya wanawake wakifika kwenye shughuli, masuala ya kurusha roho. Kwa hiyo yule mwanamke akawa anamrusha roho huyu dada. Kumrusha roho huyu dada hakuweza kuvumilia. Wakaanza tena kupigana. Anakwambia tena nikang'atwa kwenye jicho. Ukiuliza sababu, sababu ni mwanaume. Anakwambia yule mwanaume alikuwa ananitafutia matatizo ambao mimi kuna muda ananiuma, naamua kupigana. Kwa hiyo vile tukipigana ninaumizwa, nikiangalia sababu ni kisa mwanaume. Kaumia jicho, kauguza kidonda, kapona. Anakwambia bado yule mwanaume hakukoma. Akawa anatembea na mpangaji wa mule mule ndani. Anakwambia siku hiyo nimerudi safari zangu, anashangaa tu mtu wakipitana koridoni, mara anamnyali, akifanya hivi anamfanyia hivi. Kuja kuchunguza akaja kuambiwa kwamba huyu mwenzako anatembea na mumeo. Na wakati huo akiangalia yule mpangaji yuko Bennett na mama mkwe wake. Akipika kitu anabeba anapeleka kwa mama mkwe. Akikaa wao ni kumjadili kumsema huyu dada. Yule dada anasema nimevumilia kwa kweli nikachoka. Nikimuuliza mume wangu ni mtu wa yule ambaye hakupi majibu ya kueleweka. Ukimweleza ni mtu yule anayekupiga. Namuuliza haya maisha mpaka lini? Kama unitaki si uniambie niondoke kwetu. Naona mimi sasa hivi wewe umenichoka. Yule mwanaume anamwambia ukitaka kaa, ukitaka nenda. Basi yule mwanamke anaendelea kuvumilia. Anasema siku moja ilikuwa usiku. Anatoka nyumbani kwao kurudi nyumbani kwake. Anafika nyumbani kwake anamkuta mama mkwe wake na ule mpangaji. Wako chumba cha ule mpangaji. Wanamjadili yule binti. Wao hawakujua kama amerudi. Kwa hiyo katika kumjadili yule binti akagonga mlango. Kugonga mlango, mama mkwe akataharuki. Yaani ile kushangaa kwamba he, ina maana akasikia. Sasa yule mama kwa sababu ni mshali, akamwambia unataka nini? Akamwambia mama, uliyosema yote nimeyasikia. Sijapenda, wewe ni mama yangu. Kama mimi ninakosea, ni vyema ukaniita ukanielekeza, mwanangu umekosea 1 2 3, kuliko kukaa na huyu mnanisema. Yule mama kwa sababu sio mstaarabu, alianza kumshambulia yule binti kwa matusi, wakichangiana na yule mpangaji. Anasema walimtukana sana, lakini akaona ngoja aepushe shetani. Akaingia ndani kwake akalala. Ameingia ndani kulala, hataki ugomvi, lakini wale waliendelea kumshambulia na matusi, akiwepo na wifi yake, wanamsema. Akiuliza sababu, haoni sababu. Ina maana walikuwa wameshaanza kumchukia kidogo kidogo kama wenzake walivyokuwa wanamchukia. Anasema wamenitukana sana. Mimi nikavumilia ili ule usiku uishe. Alivyorudi mumeo akamueleza tukio lililotokea. Mwanaume wake ilibidi atoke kwenda kumuuliza mamake. Alipoenda kumuuliza mamake ilikuwa ni kosa. Ulianza ugomvi kati ya mtoto na mama. Wakaanza kugombana, walitukanana kweli kweli. Mpaka akafikia hatua akamwambia huyo mwanamke sio bure, atakuwa kakuloga. Wamegombana kweli kweli mtoto na mamake. Hiyo ikawa imeisha. Akasema hiyo ikaisha, nikavumilia. Kisa kingine ambacho kilimsababisha mpaka huyu dada kuondoka. Anakwambia siku hiyo nimetoa nguo zangu nafua. Na yule ambaye naambiwa anatembea na mume wangu naye katoa nguo zake akawa anafua. Katika kufua anataka anike. Na yule naye anataka naye kuanika. Nguo za huyu dada akawa kazisukuma ili anike yeye. Ndipo huyo dada alipomuuliza, kwani unanitafuta kitu gani? Maana naona kila siku unanitafuta. Una shida gani na mimi? Alitokea mama mkwe. Akaambia wewe ni mkorofi, siku zote unapenda malumbano hivi na hivi. Wakaanza pia kutupiana maneno. Kwa hiyo wakaanza tena kumshambulia kwa maneno. Akawa anajiuliza, hivi mimi kosa langu ni nini? Mbona mnapenda kunionea? Leo hii mimi nimechoka.
Akamwambia kama umechoka unatakaje? Njoo tupigane basi. Ndipo alipoanza kupigana mama mkwe na mkwewe. Anakwambia wamepigana kweli kweli. Yule mama mkwe akawa kamng'ata sana yule binti, kamng'ata. Kwa yule binti akaja akasema ngoja aje mume wangu nije nimueleze yaliyotokea. Anakuja mume wake, kumbe mama mtu kashaongea na mwanae kabla ya kufika ndani, kashampandikiza maneno ya uongo. Kilichotokea mume wake naye alianza kumpiga, na sio mume wake tu, na mashemeji zake wengine wote wakachangia wakaanza kumpiga kwamba umetupigia mama yetu. Walimpiga sana, yani walimpiga, walimuumiza. Yule binti alivimba kila sehemu na damu zilikuwa zinamchuruzika kila mahali. Ndipo alipoamua kuondoka kwenda polisi. Alipoenda polisi, wao walienda polisi, wakaambiwa watoe gharama za kumtibia, wakatoa kweli, akaenda hospitali. Lakini alipotoka hospitali alisema sihitaji tena kuendelea kuishi hii nyumba. Kama wenzangu walivyoondoka, basi na mimi sina budi, natakiwa tu niondoke. Ni ngumu kuishi na familia kama hii. Ndipo yule dada alichochukua kila kilicho chake, akaondoka akaanza maisha yake. Bado kaanza maisha yake, mtu anatoka nyumbani kwake anaenda kumfanyia vurugu nyumbani kwake. Ukiuliza sababu nini, umeondoka na mtoto wetu. Ndipo alipoamua kuambia chukueni mtoto wenu kaa naye. Wamekaa naye siku mbili tatu, wamemrudisha tena mtoto. Anakwambia mimi sijaelewa wananifanyia visa vya nini, kama kwao nimeshaondoka. Bado wanaendelea kunifuata mpaka sehemu niliyopo. Mtu anakuja usiku wa manane, anakuja kukugongea. Anakwambia amekuja kumuona mtoto. Ili mradi tu mtu useme waanzishe ugomvi. Kwa kweli jamani, visa alivyofanyiwa huyu dada sio vizuri. Ambapo anasema mtu mwingine kuishi kwenye familia kama hii ni kazi. Ni yule mama ambaye hatamani kuona mwanaye ametulia na mkewe. Wale wengine waliamua kuondoka, wakawaambia waume zao kama unanihitaji utanifuata. Ndipo wale watoto walipoamua kuhama pale kwenda kupanga. Sasa huyu mwenzake akimwambia, anamwambia mimi siendi popote. Wewe kama hutaki kuishi hapa nenda. Bado kaondoka, lakini bado mtu anafuatwa anafanyiwa visa. Anakwambia kwa kweli yeye hayo maisha yalimchosha kutokana na visa alivyopitia. Na anaamini zipo familia baadhi wanaishi maisha hayo. Kwa kweli kuishi maisha kama hayo ni mtihani. Inahitaji moyo. Sababu unakuta baba, mama, watoto hawaheshimiani. Unadhani wewe mtu mwingine baki nani atakuheshimu? Kama mama mkwe muda wote analewa, baba mkwe muda wote analewa, nani mkigombana na mumeo nani atasuluhisha ugomvi wenu? Jibu ni hakuna. Kutokana yeye mwenyewe tu mama anagombana na watoto zake. Wanatukanana matusi makubwa, mama na mtoto. Kwa hali ya kawaida unaweza ukasema hii sio sawa. Uwezi ukamtukana mzazi wako matusi makubwa hata kama amekosea. Au we mama uwezi ukamtukana mwanao matusi ya nguoni, na yule ni mwanao wa kumzaa, afu ukiangalia ni mtoto wa kiume. Huo ni udhalilishaji. Kwa hiyo ndugu zangu, kupitia histori tujifunze, tuishi na watoto wetu vizuri. Mtoto wetu pale anapooa, usizani kwamba yule mwanamke labda kwao ana shida sana. Hapana, tunakosea. Hao ni makubaliano yao kati ya mama, kati ya mume wake na mume na mke. Lakini wewe mama unapoingilia watoto wamegombana, badala wewe ya kusuluhisha, wewe ndio unachangia kumkandamiza yule binti. Saa ingine mwanao kweli ana makosa, unatakiwa ukae pande zote mbili usikilize. Nani ana makosa, nani kamkosea mwenzie, uwasuluhishe ili maisha mengine yaendelee. Lakini mama unapoletewa matatizo ya watoto wako, wewe unakuwa mstari wa watoto wako, hivyo unabomoa. Ndio maana matokeo yake watoto wanakuwa hawaishi na wanawake kutokana na tabia zako wewe mama. Unapoenda huko unalewa, unakuwa una busara. Unakuja unaanza kuwatukana watu. Hiyo sio sawa jamani. Hayo sio maisha mazuri. Tujifunze kuishi na watoto zetu vizuri. Kwa leo tuishie hapo. Mpaka wakati mwingine kipindi kama hiki. Mimi mtangazaji wako Rose Mabula. Asante kwa kunifuatilia na asante kwa kunisikiliza. Asanteni.